Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Nipo katika msikiti mkubwa, msikiti wa Ijumaa. Mama yetu anafagia msikiti, una lafu floor lakini vile vile hauna niru. Niru nikizungumzia simenti, lakini hapo ina lafu floor peke yake, mifuko ya simenti hakuna, maji ndo hamna kabisa. Yaani maji wanaenda kuchota katika kule maji ya nguruwe kule ndo wanaleta huku kwa ajili ya watu kutia uzu, kunywa na matumizi mengine. Ndugu zangu wapenda kheri, tunachoomba, tunaomba msaada wenu wa kusaidiwa maswala mawili makubwa. Jambo la kwanza kisima. Hata tukipata kisima kile cha pampu sio haba ndugu zangu, kitawasaidia Waislamu wenzetu. Na jambo la pili kupata mifuko ya simenti, wanahitaji mifuko 70 ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atawalipa. Hali imekuwa mbaya zaidi tena sana tena sana. Na kwa upande wa nje ndugu zangu, ndugu yetu huyu katoa maji kule katika nguruwe, tulileta klipu, ndio analeta hapa msikitini ndugu zangu, kwa ajili ya ndugu zetu kupata huzu na matumizi mangine. Msikiti huu wamejichanga Waislamu, wamejitahidi kupambana kwa hali na mali, lakini ni mtihani mkubwa sana tena sana katika maswala mazima ya vitu hivyo. Ni msikiti mkubwa zaidi ya watu 700 hapa wanaswali bila shaka yoyote. Lakini ndugu zangu, dini yetu ya Kiislamu katika nchi hii ndugu yangu ni mtihani mkubwa. Uislamu unapigwa vita, wengi sio Waislamu, lakini alhamdulillah, huu ndio msikiti wao wanaoswali, wanamwabudu Allah tabaraka rahmani. Na leo Ijumaa, basi mama ndo anafanya fanya usafi tena, lengo kubwa na makusudio ya kufanya ibada. Maji wanaotumia la umuhimu sana Waislamu wenzangu ni maji ya nguruwe, yametumika katika matumizi ya nguruwe. Kwa hiyo wangepata kisima ingekuwa ni bora, na mifuko ya simenti kwa ajili ya kupiga niru ya kioo. Hii vumbi kupata tabu ya kufagia ni mtihani. Kama unavyoona maji ndo hayo, mtu anakuja anachota kwa ajili ya kutia uzu. Hali mbaya, hali mbaya ndugu zangu, nikisema hali mbaya ni hali mbaya. Na maji haya haya watachukua haya maji haya kwa kumwaga chini, yani kwa kuzuia ili bake vumbi ni kubwa sana ndugu zangu, ni mtihani. Yani huku ni kila kitu, sijui nieleze vipi mtanielewa, lakini la umuhimu kama hapa kuna shida ya kila jambo. Ndugu zangu, hii ndiyo Zambia. Ukisikia Zambia Uislamu unapigwa vita, ni mtihani mkubwa, ndio huku ndugu zangu. Tunachokiomba Waislamu wenzangu, wapenda kheri, una moyo kwa ajili ya Allah tabaraka rahmani, saidia mifuko ya simenti. Kama utapata kisima itakuwa ni bora. Maji ya nguruwe kutumika msikitini na Waislamu kuyatumia sio sawa. Hakuna kisima sasa, yani wanadharimika kupata maji, hakuna kisima, ni mtihani mtindo mmoja. Inshallah ndugu zangu, hatuna mengi sisi zaidi ya kuwaomba, mwenye kufanya nafanya kwa ajili ya Allah na Allah ndio mwenye kumlipa. Asanteni.